Karibu sana katika sehemu ya 22 ya simulizi yetu iitwayo Kosa la Nani, na hii ikiwa ni sehemu ya 22. Mimi ni DirectorOen na mtunzi wa simulizi hii ni Hamisi Mpendu JR. Tulipoishia sehemu ya 21, Dr. Sonal kabla hajajibu swali hilo akainua kitambaa chake kisha akayapangusa machozi kuna komboni zake. Alikuwa ni dokta mwenye huruma kubwa sana. Kila alipotazama haiba ya mzazi wa Bahati, naye hujikuta akikokia haiba hiyo. Ndiyo, waweza kusema kuwa ameshindwa. Jibu hilo likaupozesha mwili wa Majuto na kumfanya alegee kama utumbo wa nyoka. Tunaendelea. Maongezi yao yakaendelea kuvisumbua vinywa vyao kadri watakavyo. Majuto hakuwa na uwezo wa kufanya lolote ili kuyazindua macho ya Bahati. Labda pesa zake zingemsaidia, lakini nazo hazikuweza kufanya hivyo, japo zilionyesha jitihada. Akaweka nia ya kuaga ili aondoke, ila alisitisha baada ya simu ya Dr. Sonal kuanza kuita. Aliona bora amsubirie aongee na simu kisha ndipo ampe taarifa za yeye kutaka kuondoka. Mazungumzo hayo yalichukua dakika takribani 15 ndipo yalipofikia tamati. Ghafla uso wa Sonal ukapoteza hali ile ya huzuni, ukatawaliwa kwa tabasamu mwanana. Majuto akashangaa, hakuelewa maana ya tabasamu hilo. Si kama kuyasikia maongezi, la hasha. Mungu alimnyima elimu ya kuitafsiri lugha ya Kihindi, hivyo akatulia kimya huku akitamani kufahamu maana ya tabasamu lile. Asante Mungu, akaongea Dr. Sonal akiwa bado hajalifuta tabasamu lake usoni. Akamsogelea mzazi wa Bahati kisha akakaa juu ya meza huku akimtazama. Kuna jambo la heri alidokezwa kutoka kwa Dr. Kumar, na hilo ndilo lililozalisha tabasamu lake. Halikuwa jambo la siri, na ndio maana akawa karibu na Majuto ili amueleze kuhusu jambo hilo lenye dhana ya kufufua furaha ya kila alisikiaye. Waweza kupatiwa kila nyenzo inukiayo, lakini usiwe radhi kutumia. Pengine jitihada ufanyiwazo ukaziona si msaada kwako, ingawa kufanyiao hawapo tayari kukuona ukizipuuzia. Wakajitoa katika kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele kufanikisha maendeleo kupitia jambo fulani, lakini wewe ukaliona si jambo miongoni mwa majambo, kwa kuwa unalifanya kwa kulazimishwa, basi nawe hujibidiishi wala kulithamini jambo hilo. Naam, familia nzima ya mzee Jingalo ilijitahidi kumfanya Sikujua awe mmiliki wa elimu, wakiamini hiyo ndio ufunguo wa maisha yake. Mrundikano wa vitabu wakaujaza mkobani mwake. Historia za waliofanikiwa kupitia elimu hazikukauka midomoni mwao. Yote waliyafanya kujaribu kutengeneza moyo wa Sikujua uwe mpenda elimu, lakini ikawa sawa na kutwanga maji kwenye kinu ama kumpigia mbuzi gitaa alafu unatarajia akate mauno. Haikuwezekana hata siku moja kuyapandisha maji kwenye kilele cha mlima kwa kutumia viganja vya mikono yako. Kufanya hivyo ni sawa na kazi bure ichoshayo mwili wako pasi na mafanikio. Sikujua hakuelewa chochote kuhusu bios wala physics, hakuelewa jogi wala mathematics. Ukimuuliza kuhusu mchepuo wake atakutazama kwa namna ya kupandisha na kushusha, kisha hawi radhi kukujibu. Upuuzi kama huo. Wamleao hawakufa moyo kirahisi, bado waliendelea kumwezesha kwa kila lifaalo kuhusu elimu. Likizo yake wakaifungia huko kwa shuleni. Wadiriki kuwalipa pesa baadhi ya walimu ili muda wa likizo wamfue binti huyo. Labda angelifundisha kidato cha pili, lakini haikuwa hivyo. Wakajipa moyo, huenda kidato cha tatu ataacha ujinga, lakini napo mambo yakabaki vile vile tu. Hatimaye akafika kidato cha nne, bado hakuonyesha kuijali elimu. Muda mwingi akautumia kudoji bwenini na si kufanya marejeo ya topic kama wafanyavyo wenzie. Walimu walimwadhibu mpaka wakaamua kumwacha ili afunzwe na ulimwengu. Kila ashawishiwavyo kuhusu umuhimu wa kusoma, haikuwa rahisi kushawishika. Kipimo cha miaka 4 ya wanafunzi wa sekondari kikawadia, naye akakalia kiti tayari kwa kujipima juu ya yale aliyoyasoma kipindi chote, Akiwa shuleni. Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi watoa tabu kwa wasimamizi wa mtihani hiyo. Kila mara alinyoosha kidole kuomba apatiwe karatasi nyingine ya kujibia, akimaanisha ile ya awali imejaa. Alidiriki hata kuomba forfeit kwenye mtihani wa Kiswahili. Baadhi ya wasiomfahamu waliisoma namba, waliamini huyo ndio kiboko ya wanafunzi wote kidato cha 4. Hawakujua kama sifa mpazo ni za mgema pombe ashindwaye kulewa. Wiki mbili zilitosha kukamilisha mitihani hiyo na kila mwanafunzi alirejea kwao. Sikujua akapata dhamana ya kuikanyaga ardhi ya Mtongani kwa mara nyingine tena. Alionyesha ni miongoni mwa wanafunzi wenye dalili za kufanya vizuri shuleni. Takribani tranka 4 alikuwa nazo mtu huyo. Mabegi matatu yaliyojaa vitu pamoja na mitihani yake ya mihula ambayo mingi ilitawaliwa na alama D na F. Alipofika mashine ya maji akajiwa na kumbukumbu za mtu aliyehisi ni muhimu kwake kuliko elimu. Hata kabla hajaonewa vizuri na wazazi wake, alijitoa ndani kisha akaelekea Maputo. Alikuwa na hamu ya kumuona kipofu wake. Alizunguka maeneo yale yote ambayo hupendwa kukaa na kipofu huyo, lakini hakumuona. Hakufa moyo, aliendelea kumtafuta mpaka akahisi kuchoka, akatafuta mahara kisha akapumzika. Kaka mambo. Pale alipokaa mara akapita kijana mwenye lika sawa naye, akamsalimia ili kaka mambo. Pale alipokaa mara akapita kijana mwenye lika sawa naye akamsalimia ili aweze kumuulizia yule amtafutaye. Poa, vipi? Safi, nakuulizia kaka mmoja hivi kipofu, sijui unamfahamu? Anaitwa nani? Bahati. Kuna taarifa nilisikia kuhusu yeye, lakini naomba kamuulizie mama yake kwanza. Jambo hilo kama alisahau, laiti lingemjia mapema basi angelimwendea mama Bahati hata kabla hajaanza kumtafuta Bahati mwenyewe. Alivyokumbushwa tu alitoa asante kisha akaongozea kule alipo makazi ya Bahati. Hata alipofika alimwona mama Bahati akiwa anapeta mchele uliojaa ungoni. Hakumsahau mama huyo, lakini mama alimsahau mtoto huyo. Mara baada ya maamkizi, Sikujua alikaa karibu na mama huyo. Kitendo hicho kilimshangaza sana Wema, hata autue ungo wake juu ya mgongo wa ardhi. Akamtazama mgeni wake kwa namna ya kujiuliza ni nani ajipatie idhini ya kuketi karibu. Lakini nini mama? Ghafla Wema akashindwa kuendelea kuzungumza, badala yake akapooza, na baada ya dakika moja alishusha kilio cha haja. Ajabu ya mambo ikamwingia Sikujua. Alistaajabu ya Musa, leo anayaona ya mama Bahati. Hakuwahi kuliona chozi la mtu mkubwa likimwagika hadharani. Ilikuwa mara yake ya kwanza kuliona jambo hilo la aina yake kuwahi kutokea. Hakujua chanzo halisi cha kilio hicho wala kosa lake pia hakuliona. Akamtazama mtoaji wa kilio hicho kabla hajaanza kumpa bembelezo huku akiomba msamaha. Aliamini yeye ndio chanzo cha kilio hicho na hivyo hana budi kuomba asamehewe. Akapiga magoti chini sambamba na kuyafuta machozi ya mliaji. Naomba nisamee mama, sikujua kama ni kosa kukuulizia kuhusu mwanao. Naye akawa analia kilio kilichotokana na majuto ya maswali yake. Laiti angelijua kama ujio wake ungelikuwa nuksi, kamwe asingekuwa radhi kuiruhusu miguu yake kumfikisha eneo hilo. Mama Bahati, pole. Kumbuka kila nafsi itaonja mauti, na sio kwa mwanao pekee, bali sote lazima turejee. Sikujua akageuza shingo kumtazama mtoaji wa kauli hiyo, akakutana na kipande cha mama kiwa kinakaa chini karibu, karibu kabisa na alipo yeye. Aliendelea kumtazama kwa namna ya kushangaa jambo hilo. Hakushangaa unene wa mama huyo, bali ile kauli yake ndio iliyomwacha hoi. Hakuwa mbovu wa masikio, ahisi labda hakusikia vizuri. Mungu alimpa usikivu wa hali ya juu, hivyo alichokisikia kilikuwa sahihi. Bado aliendelea kustaajabu huku mdomo wake wa chini ukikosa nguvu ya kupanda juu na kufanya kinywa chake kiwe wazi. Ghafla akajiwa na wazo la kuuliza swali juu ya jambo hilo, lakini akawahiwa. Usishangae, huo ndo ukweli, Bahati hatunaye tena. Usishangae, huo ndo ukweli, Bahati hatunaye tena. Kauli hiyo kutoka kwa Mama Bahati ikawa mwiba kunako mwili wa Sikujua. Hakutaka kuamini kama asikiavyo ndivyo ilivyo. Mtu amfikiriaye kuwa mume wa maisha yake eti leo hii hayupo duniani. Harakati zake zote za Harakati zake zote za kumtafuta hazikuzaa matunda. Alitamani siku zirudi nyuma ili atoroke shule, labda angemuona Bahati kwa mara ya mwisho. Yote hayo yalimjia mawazoni yakiwa hana utekelezaji. Ni sawa na kuitazama sinema wakati haijakuvutia. Kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha mpweke Bahati? Kwa nini umeniacha Bahati? Kwa nini? Mapito yakarejea upya, habari ya tanzia zikatawala nyumbani kwa Mashaka, vilio vikachipuka kiasi cha kuwashawishi majirani waache kazi zao na kuviendea vilio hivyo. Dakika 7 mbele watu wakajazana wakitoa pole pamoja na maneno ya kuipa mioyo ujasiri. Wakafanikiwa kuzima vilio vyote na kufanya ukimya utawale tena. Mwili wa Sikujua ulitepeta mno. Taarifa za kifo cha Bahati kilimfanya anyong'onyee, akiikumbuka mipango yao ya utotoni aliyopanga kuihamishia ukubwani, anazidi kutepeta. Akanyanyuliwa kisha akapatiwa kombe la maji ya kunywa. Angalau alipata pozo la moyo baada ya ngabu 3 za maji kutumbukia kooni mwake. Hivi huyu naye ni mwanao? Mmoja kati ya majirani aliuliza hivyo. Uliaji wa Sikujua haukuwa uliaji wa kitoto. Awezaye kulia hivyo ni lazima awe ndugu wa ndani kutoka kwa marehemu, na ndio maana jirani huyo aliuliza hivyo ili kutambua kweli. Hapana, ni rafiki wa marehemu tu. Hakika ilistaajabisha. Furaha iliyoje pindi asiyeona utotoni akaona ukubwani, labda itakuwa moja ya maajabu makubwa hapa duniani. Aliongea Dr. Sonal huku bado tabasamu lake likisalia kunako paji la uso wake. Ni kama kuamini kile alichoelezwa kutoka kwa Dr. Kumar, ikiwa ripoti ya awali ilitabanaisha tofauti. Kwa kuwa naye ni daktari, alifahamu udhaifu wa baadhi ya mashine pindi zitumikapo kwa muda mwingi pasi na kupewa pumzisho. Akiguza macho yake juu kabla ya kumtazama tena Majuto, papo hapo akamueleza juu ya kile alichodokezwa kutoka India. Unasema? Majuto hakuamini kile alichokisikia, akasimama wima kwa taharuki iliyojaa mshangao. Ghafla naye akaanza kutabasamu pamoja na kulitoa chozi la furaha. Alipatiwa taarifa iliyomhusu Bahati kwamba siku chache zijazo atarejea Tanzania akiwa na macho yake yenye kuona. Hii ni baada ya jopo la madaktari wa India likiongozwa na Dr. Mayesh Anand kuligundua tatizo lingine lenye kufanana na mtoto wa jicho. Mayesh Anand hakuwa dokta mpya bali alikuwa masomoni, hivyo aliporejea tu akabidhiwa macho ya Bahati ili kuyafanyia upekuzi wake. Kwa kuwa hiyo ndio taaluma yake, basi haikumuia vigumu kuligundua tatizo lingine. Mara tu baada ya kuligundua hilo, haraka wakalifanyia operation, kisha kioo cha macho ya Bahati kikawa kisafi. Hiyo ilimaanisha macho yatakuja kuona baada ya uponyaji wa jeraha zilizotokana na operation. Taarifa hiyo ndio aliyodokezwa Dr. Sonal, ambaye naye alimdokeza Majuto. Mungu mkubwa. Ofisi ya Dr. Sonal ilikumbwa na tafrija fupi yenye furaha kubwa mno. Majuto alitamani kubeba mwili wa dokta huyo kwa ushirikiano aliompatia, lakini akajizuia. Hakika jambo hilo lilipendezesha sana nafsi zao. Majuto baada ya kutoa shukrani zake akaaga, kisha akatoweka eneo hilo. Aliongoza moja kwa moja mpaka alipo makazi yake maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali. Hata baada ya kufika hapo hakukaa sana, alitumia dakika 10 kisha akaelekea Mbagala Sabasaba, huku alimwendea rafikie ili kumpasha habari juu ya kile kilichoelezwa na Dr. Sonal. Maongezi ya simu yasingemridhisha na ndio maana akawa radhi kusumbua mwili wake mpaka eneo hilo. Hey, karibu shemeji. Akapatiwa karibisho kutoka kwa mke wa rafikie pasi na woga, naye akalipokea kisha akatumbukia ndani. Kuna dalili za uwepo wa Sudi kweli? Hapana shem, kaelekea shuleni akaitwa na walimu. Oh, sawa. Hakuwa na haraka sana, ndio maana akadiriki kukaa chini kabisa kwa nia ya kumsubiri Sudi. Upande wa pili alionekana Sudi akiwa njiani kurejea kwake, tayari kile alichokiendea alikikamilisha. Akiwa njiani, mara simu yake ikaita, akapokea kwa furaha mara baada ya kuliona jina la mpigaji. Hey, habari mzee wangu. Salama kijana, upo wapi? Nipo njiani narejea nyumbani. Sawa sawa. Sasa nahitaji kuongea nawe jambo fulani, hivyo ufikapo kwako naomba uje kwangu baada ya pumzisho. Nimekuelewa mzee.
Maongezi hayo yalimhusisha Sudi pamoja na mzee Jingalao. Mzazi wa Sudi aitwaye Kilimali alikuwa ni rafiki mkubwa wa mzee Jingalao. Kuna kipindi Sudi aliwahi kuishi nyumbani kwa Jingalao kabla ya kurejea kijijini kwao baada ya kuuguliwa na mama yake mzazi. Wakati huo tayari baba yake alishafariki dunia. Akiwa kijijini umri wake ukaongezeka, lakini hakuzisahau fadhila za Jingalao. Hata aliporejea tena Dar es Salaam kwa msaada wa rafiki yake ambaye ndio Majuto, alikubali kuutenga muda ili kumtembelea mzee huyo. Watu hao hawakutupana. Siku ya leo Jingalao alikuwa na jambo lenye kuhitaji washauri. Jambo hilo halikuwa lingine bali mustakabali wa mjukuu wa hiari aitwaye Sikujua, binti ambaye katokea kuidharau elimu. Sababu hiyo ilimfanya ampigie simu Sudi na kuhitaji uwepo wake ili waujadili mustakabali wa swala hilo. Sudi alipofika kwake alimkuta Majuto akiwa anamsubiri. Wote wakajiweka kitako kwa maongezi ya hapa na pale. Majuto aliyatoa maelezo yahusianayo na hali ya Bahati. Hapo ndipo alipopatiwa hongera za kuwa na moyo wa ujasiri kwa kumsaidia mtoto asiyemfahamu. Wakiwa hapo, mara simu ya Sudi ikaita tena, na mpigaji hakuwa mwingine bali ni Jingalao. Hata kabla mwenye simu hajaipokea alifahamu dhima ya mpigaji. Akamweleza Majuto juu ya safari yake ambapo alimuomba waongozane. Majuto naye hakupinga. Dakika 10 baadaye marafiki yao walikuwa njiani kuelekea kunako makazi ya mzee Jingalao. Je, unajua nini kitaendelea? Mimi ni DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Usikose kukutana nami katika toleo lijalo, lakini nikwambie tu kwamba utunzi wa simulizi hii umetungwa na mtunzi mahiri Hamisi Mpendu JR. Unaweza kuzipata hadithi zake na simulizi zake na riwaya nyingi ndani ya peji yake iitwayo Simulizi za Mpendu JR. Like page ili uweze kupata simulizi zake. Je, unafikiri kitakachoendelea? Kama umekuwa pamoja nami toka mwanzo mpaka sehemu hii tuliyofikia, utakuwa unajua kwamba kunako makazi ya Jingalao ndiko anakoishi Mazoea na Sikujua. Lakini pia Majuto huyu tunayemfahamu ndo Majuto yule aliyekuwa mume wa Mazoea. Mwanzo kabisa wa simulizi uliweza kuwaona ilivyoanza. Kwa sijui kitakachoendelea, ukutane nami katika sehemu inayofuata kuweza kujua nini kilichoendelea. Ni ndani ya Kosa la Nani. Simulizi inapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia application ya Simulizi Mix Play Store utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Asante.